Okay, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Tukaribisha sana katika kipindi chetu. Tukaribisha sana katika live yetu ya siku ya leo, kama ambavyo imekuwa desturi yetu kuweza kuonana. Namuona hapo Lichi ameshaingia. Namuona. Haya, kama unanisikia hapo nitafurahi kusikia. Kama unanisikia. Okay, kama unanisikia, mbona sikusikii? Haya, kama unanisikia sasa hivi ningependa kujua. Ya, mic yangu nafikiri ilikuwa imezima. Kama unanisikia sasa unasikia. Okay, sawa. Haya, tuendelee. Okay, sasa issue ya msingi ni kwamba nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kuna watu wawili walikuwa wanafanya kazi sehemu moja. Mtu mmoja alifanya kazi zaidi ya miaka 5. Na baada ya kufanya kazi miaka 5 akatafutwa mtu mwingine akaajiriwa ndani ya miezi michache tu akaweza kupandishwa cheo. Alipopandishwa cheo, yule aliyekuwa anafanya kazi mwanzoni akaenda akacomplain, akalalamika. Kwa nini huyu amefanya kazi muda mchache, mimi nimefanya kazi muda mrefu na niko pale pale sijapandishwa cheo. Nina uzoefu mkubwa katika kazi, huyu hana uzoefu mkubwa sana. Unajua kilichokuja kutokea? Wakasema kwenye kampuni kwamba sisi hatuajiri mtu aliyekaa muda mrefu, hatumpandishi cheo mtu aliyekaa muda mrefu, tunampandisha cheo mtu mwenye uwezo wa kusababisha matokeo. Sasa okay, anyway, yule bwana akatoka na kinyongo akasema haina shida, haina shida, haina shida, si unajua hautalizika, utaendelea kulalamika, lakini uhalisia na ukweli umeshapewa. Okay, wakaendelea kama kawaida, wakaendelea kama kawaida. Sasa kwenye ile kampuni ilikuwa ni issue ya kukata magogo, kukata magogo. Siku moja yule bwana ambaye amekuwa akifanya kazi muda mrefu akakaa chini akafikiria, akasema no, hebu niende nikamfuate huyu jamaa, kwa nini yeye amepandishwa cheo kwa haraka kiasi hiki na mimi nimeshafanya kazi miaka mingi? Nataka nijue siri, siri ni nini? Yule bwana akamuuliza, wewe ni mara yako ya mwisho kunoa shoka ambao unatumia kukata magogo ni lini? Akamwambia miaka 5 iliyopita.
Akamwambia okay, sasa mwenzako nanoa shoka kila baada ya dakika 20 nikiwa nakata gogo. Umejifunza kitu gani? Maanake ni kwamba issue sio kukata gogo, issue ni kwamba unakataje. Issue ni kwamba unakataje. Sasa kwenye maisha unaweza kuwa unafanya kazi kwa nguvu sana, unafanya kazi kwa bidii, unajitoa sana, lakini kuna batani moja hujabonyeza. Unafanya kazi miaka 10, miaka 15, unaendelea, unaendelea. Sasa wewe kazi yako inayotokea ni kuangalia matokeo kwamba mbona kipato hakiongezeki, mbona kipato hakiongezeki, maisha yanazidi kuwa magumu. Na unafahamu sisi watu wazima, siku zinavyozidi kuenda maisha ndio yanakuwa magumu zaidi. Kwa sababu gani? Watoto wanakuwa, na wale ambao tunawategemea wanazeeka, wengine wanakufa, wengine wanavyozeeka ndio wanatutegemea sisi. Kama ulikuwa kijana unaelekea kuwa mtu mzima. Haya, wazazi wanaanza kukutegemea, ndugu, wajomba. Nafikiri unaelewa nchi zetu za Kiafrika jinsi zilivyo katika ishu ya familia. Manake ni nini? Nachotaka niseme ni kwamba licha ya kwamba unafanya biashara, unafanya kazi, umeajiriwa, usiridhike na kile kipato ambacho unapata. Of course najua hujaridhika. Najua hujaridhika. Unatamani kufanya kitu kingine, si ndio? Sasa issue sio kupambana na kile kitu ambacho unafanya. Issue ni kufika mahali una stop. Unasema no. Ngoja kwanza nifikirie kidogo. Naweza nikafanya kitu gani kingine? Sasa katika mazingira yangu haya kila siku naweza nikafanya kitu gani kingine? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho natamani uweze kutoka nacho katika siku ya leo. Sasa katika episode number 9, number 8, number 8 tutajifunza somo linalosema msingi wa kuanzisha mradi nyumbani usioanguka. Msingi wa kuanzisha mradi nyumbani usioanguka. Tunafahamu kabisa kwamba sisi kama Profitable Farm tunadili na miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa bustani, lakini mradi wa pili ni mradi wa kuku. Kwa sababu msingi wa kuanzisha mradi usioanguka. Utajisikiaje umeweza kuanzisha mradi ndani ya miaka miwili, mwaka mmoja ujao mradi haupo? Umetumia muda, umetumia nguvu, umewekeza bidii, lakini baada ya muda ule mradi haupo tena. Nafikiri utajisikia vibaya. Utajisikia vibaya mno. Mimi nakumbuka wakati nimesema sasa nataka kuwa mjasiriamali. Yani sasa hivi sitaki tena kusikia mambo sio kutafuta kazi, kutafuta ajira, nitafocus na ujasiriamali mpaka kieleweke. Ilifika point nilisema ni bora nifanye kazi miaka 10 sipati chochote, au nifanye kazi miaka ya kutosha sipati kitu, lakini siku nikipata, nisirudi tena kule kule nikotoka. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kina drive maisha yangu, kilikuwa kinasukuma maisha yangu kwamba nifanye nini. Sasa kwenye safari ya mafanikio kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Usijiulize ufanye nini, jiulize. Usijiulize ufanye nini, jiulize unatakiwa kuwa na sifa gani. Yaani wewe unatakiwa kuwa nani ili uweze kupata mafanikio ya kudumu. Kwa sababu asilimia kubwa ya mafanikio ambayo tunayataka leo hayatoki kwenye vitu tunavyofanya, ila yanatokana na sisi ni nani juu ya vitu tunavyofanya. Ndio utasikia mmoja kafanikiwa kwenye mradi wa kuku na mwingine anakuambia sitaki kusikia huu mradi kichaa. Mara ngapi umesikia kwamba mradi wa kuku ni mradi ni biashara kichaa? Sasa siku zote mradi sio kichaa, siku zote mtu ndio kichaa. Kwa sababu gani? Mradi huo huo kuna watu wanatengeneza pesa za kutosha, lakini mradi huo huo kuna watu wanajuta kwa nini waliingia kwenye huo mradi. Sasa badala ya kujiuliza ufanye nini, swali ambalo unatakiwa ujiulize, uwe nani ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu umaskini na utajiri, mafanikio na kushindwa ni hali ambazo zinaanzia ndani. Yale tunayoona ni matokeo. Unaona kabisa mtu ameshindwa, yale ni matokeo. Unaona mtu amefanikiwa na mafanikio makubwa, yale ni matokeo. Sasa maana yake ni kwamba kuna hali, kuna sifa ambayo unatakiwa kuwa nayo ili uweze kushinda. Sasa basi, hilo ndio jambo la msingi na ndio jambo la kuweza kuzingatia. Kwa leo tunaangalia msingi wa kuanzisha mradi. Msingi wa kuanzisha mradi nyumbani. Mradi ambao utakusaidia usiyumbe au utakusaidia kupata kipato cha uhakika. Hebu naomba kama umenipata katika utangulizi huu nione comment yako hapa. Manake Sijaona kama mnaniambia mnanipata au unanipata? Huo utangulizi umeupata? Nitaomba radhi, sauti yangu iko sawa kidogo, nilipata changamoto kidogo ya mafua, lakini naamini mnanipata. Kama mnipati mseme basi, manake nikawa nawaza kwamba nifanye live kweli, kwa sababu live itakiwa nifanye jana na juzi, lakini sikuwa sawa kwenye afya yangu kidogo. Lakini leo angalau ninaweza nikasema. Sasa unanipata? Okay, kwa nini tunazungumzia kuhusu issue ya msingi? Oh, nashukuru sana mnanipata. Kwa nini tunazungumzia issue ya msingi? Siku zote rafiki yangu, success is built. Mafanikio yanajengwa. Mafanikio yanajengwa. Sasa ni kama leo unapotaka kujenga nyumba, jinsi ambavyo unatamani nyumba yako iwe imara, ndivyo jinsi utakavyokuwa makini kwenye issue inayoitwa msingi. Sasa tunaposema mafanikio yasiyoanguka, sitajisikia vizuri kesho unaona kwamba mtu aliteseka. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba umeweka muda, umeweka nguvu, umeweka bidii, umeweka pesa, lakini baada ya muda hazipo tena. Ni kitu kinaumiza sana. Ni kitu kinaumiza sana. Na okay, imagine kwamba wewe ni mzazi. Kwa mfano, mimi nakumbuka 2015 wakati nimeingia Arusha, nilikuwa house boy, nimesukuma toroli, nimetembeza mboga. Sasa yani inakuwa ni kosa kiasi gani au kuna jambo fulani ambalo nakuwa nimemesa au nimelikosea kiasi ambacho leo narudi katika biashara ile ile. Sio vibaya. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa strategia za biashara. Lakini sasa imagine kwamba ndio inakuwa ndio maisha sasa. Leo ninaweza nikaingia mtaani kupeleka mboga, lakini nitapeleka kwa muda mfupi au ni mkakati fulani ambao nimeuweka chap chap chap. Sasa haikuwa ni mkakati, ilikuwa ndio maisha. Sijui kama mnaniona ninachokizungumza wa ndugu zangu. Sasa okay, umejenga biashara, umepambana, umejenga biashara, lakini inafika wakati ile biashara inashuka, inayumba, yani unaanza sifuri. It's paining. Ukijua kwamba kuna hayo maumivu siku moja, nafikiri hiyo ndio ikupelekee sasa leo kuweza kuamua kuwa serious. Sasa tunapozungumzia kwa nini msingi, tunaposema msingi ni kitegemewa, ni kitu ambacho kinaanza, vingine vinafuata. Yaani kabla hujapanga kufanya chochote, lakini lazima cha kwanza kabisa useme kitu gani kinaanza, kitu gani kwanza? Kitu gani kwanza ambacho hichi ndio kinatakiwa kianze? Mimi siku zote napenda kujiuliza swali moja. Nataka nifike haraka au nataka nifike salama? Hebu tujiulize mimi na wewe rafiki yangu ambaye leo unanifuatilia katika somo hili. Unataka ufike haraka au unataka kufika salama? Comment hapo chini, haraka au salama. Hili ni swali la kujiuliza kabla hujafanya maamuzi kwamba wacha nifanye hichi kitu, wacha nianze na hiki. Jiulize swali, unataka kufika haraka au unataka kufika salama? Sasa msingi wa mradi usioanguka ni maarifa kwanza, utekelezaji unafuata. Safi sana, safi sana. Wengi mmejibu nataka kufika salama. Ndicho ambacho kila mmoja anatamani, ndicho ambacho kila mmoja anatamani. Mimi nakumbuka moja kati ya kitu ambacho kilibadilisha kabisa mtazamo wangu, japo nilikuwa najiuliza kwamba nitawezaje kukifanyia kazi Tanzania. Kwa nyie ambao mmekuwa mkinifuatilia mara kadhaa, nafikiri nimekuwa nikishare stories zangu nyingi kidogo, kwa hiyo siwezi kuanza tena kushare kuanzia sifuri. Nilipokuwa Marekani mwaka 2012, moja kati ya kitu ambacho walishare na sisi wakasema, kwa sababu tulikuwa tunauliza swali kwamba mnawezaje kuja Afrika au Tanzania kuangalia tembo, simba wakati wapo kwenye TV? Wakasema no, tunapokuja sisi hatuji kwa ajili ya okay, walituelezea kwamba utalii maana yake nini kwa upande wao. Utalii kwamba cha kwanza ni elimu, cha pili ni biashara, cha tatu ndio mambo ya leisure, mambo ya kuburudika kama tunavyofikiria sisi. Lakini kumbe wenzetu hicho ni cha mwisho. Sasa sisi tukauliza swali kwamba nyinyi mnawezaje kuja Tanzania mkaangalia matembo wakati yapo kwenye TV? Kumbe hawaji kufuata tembo bwana. Ilibadilisha sana mtazamo wangu. Akasema sisi Hatupiganii maisha yetu. Sisi hatupiganii maisha yetu. Sisi tunapigania maisha ya kizazi cha pili mpaka cha tatu. Tukasema okay. So mnamaanisha nini? Wanasema sisi tunajenga msingi wa kizazi kinachokuja. Tunatengeneza foundation ya kizazi kinachokuja. Kwa wao wanawekeza muda mwingi kwenye research, kwenye tafiti, kwenye data, kwenye uchambuzi. Tukutana na mama mmoja ambaye alikuwa amepanga kuja Afrika muda mrefu sana, lakini alikuwa amepanga kwamba atakuja Afrika, atakaa, lakini atasoma vitabu kama vitano hivi. Sasa anakuja apate utulivu, asome, afanye research zake, atengeneze foundation, yani msingi wa kizazi ambacho kinakuja. Ile ilibadilisha akili yangu, nikasema ha, hivi ndio jinsi watu wanafikiri. This is amazing. Ilibadilisha kabisa mtazamo wangu. Yani kila kitu leo nikiwa nafanya huwa najiuliza swali, kuna kesho yoyote kwenye hichi kitu? Kwa mfano nikiwa na focus na deal na issue kama ya Profitable Farm, issue ya bustani katika eneo dogo, jambo la kwanza huwa najiuliza, hii biashara miaka 20 ijayo itakuwepo, miaka 50 ijayo itakuwepo, miaka 30 ijayo itakuwepo? Twende kwenye idea ya wazo. Mimi na wewe tushirikiane hapa kwa sababu na wewe mwenyewe ni mdau. Tunapozungumzia kuhusu issue ya afya, tunapozungumzia kuhusu issue ya kula chakula salama, achana kwanza mambo ya biashara, issue ya kula chakula salama, rafiki yangu, sasa hivi kuna kesi ya magonjwa yasiyoambukiza, sukari, pressure, stroke. Haya magonjwa yanakuja kwa kasi sana. Watu ambao wanauza sana vitu kama supplement wanauza sana of course, kwa sababu ya watu sasa wamekuwa wanakula vyakula vya hovyo. Lakini ngoja nikwambie siri moja, siku zote cha kale ni dhahabu. Leo una uwezo wa kuzalisha chakula chako nyumbani ukapunguza matumizi ya kemikali sumu. Licha ya kwamba tuna changamoto kubwa sana ya utandawazi, lakini nataka nikwambie moja kati ya kitu ambacho kitakuja kuwa na thamani kubwa sana miaka ijayo ni mtu kuwa na uwezo wa kuzalisha chakula. Imagine mtu sasa anapiga dawa asubuhi, jioni anauza mboga. Anapiga dawa asubuhi, jioni anauza mboga. Kama leo utakuwa na ujuzi wa namna gani ya kuzalisha mboga salama, kwanza utaanza kuokoa familia yako, lakini pili, jirani yako na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa hivi vitu haviwezi kutokea overnight, haviwezi vikatokea umelala umeamka kesho umeweza. No, lazima kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwa nikiwa nawaza hivi nasema okay, sawa sawa, na vinawezekana, sio kwamba ni vitu haviwezekani, vinawezekana. Kwa mfano ungeniuliza mimi miaka, kwa mfano kama idea ya kuku ndio idea ambayo mimi nimekuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu nimeanza nayo 2013, 14, 15, 16 nikaja Arusha mpaka leo, maana ni zaidi ya miaka 10. Lakini ungeniuliza mimi miaka 5 iliyopita kwamba eneo la hatua 4 kwa hatua 3 ninaweza nikafuga kuku 150 na kuendelea, ningekwambia haiwezekani. Ningekwambia kabisa unaongea kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hakuna kinachoshindikana duniani. Kila kitu kinawezekana. Leo tuna uwezo wa kuzalisha kuku wengi ndani ya bustani. Yaani mtu akala ugali bustanini na kuku wako hapo, hasikii harufu na ndio kwanza natamani aendelee kukaa hapo. Yanawezekana. Yanawezekana. Kwa tunapozungumzia kuhusu msingi wa mradi usioanguka ni maarifa. Maarifa. Kwa msingi ni maarifa. Matokeo ndio kipato cha uhakika. Kwa msingi ni maarifa. Unataka kupata kipato cha uhakika katika eneo dogo, katika mradi wako ambao uko nyumbani, nini cha kutegemea? Nini ambacho inabidi ukithamini? Ni maarifa. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa jamani. Kumbukeni kipindi chetu ni dakika 30 na tuna dakika chache zilizobakia, lakini naamini nitaongeza kama dakika 10 tuweze kumaliza kwa mpaka saa kama dakika 10 nitaongeza. Okay. Tunapozungumzia kuhusu maarifa, msingi wa kuanzisha mradi usioanguka, maana tunazungumzia kuhusu maarifa sahihi kabla ya kuku, kabla ya bustani. Maarifa sahihi kabla ya kuku, kabla ya bustani. Huu ndio ukweli mchungu ambao watu wengi hawapendi kusikia. Miradi mingi ambayo imekufa haijafa kwa sababu watu wamekosa mtaji. Haijafa kwa sababu watu wamekosa mtaji. Inakufa kwa sababu watu walikosa msingi kabla hawajaianzisha. Yaani miradi mingi sana ukifuatilia haijafa kwa sababu ya kukosa mtaji. Kwa sababu Mtaji sasa hivi kwa mfano unaweza kusema mimi sina chochote mwalimu. Yaani mimi nakosa mtaji kabisa. Nikipata mtaji au ningekuwa na mtaji. Ukimuuliza mtu anakuambia ningekuwa na mtaji ningeanzisha mradi. Mtaji gani anazungumzia? Anazungumzia pesa. Okay, anazungumzia pesa ngapi? Anazungumzia labda milioni 10, milioni 5. Si ndio? Na sometimes pia labda kwa mfano kama sisi tuna program, nikipata hata milioni 3 nianzishe mradi. Rafiki yangu, siku zote kuanza huwa hakutegemei kitu ambacho hauna. Kuanza huwa hakutegemei mazingira ambayo huna. Kuanza huwa hakutegemei uwezo ambao hauna. Kinachotokea, kuanza kuko ndani ya uwezo wako. Ndani ya uwezo wako. Kitendo cha wewe sasa hivi kufuatilia hili somo, una vigezo vya kuchukua hatua. Kwa nini una vigezo vya kuchukua hatua? Una vigezo vya kuchukua hatua kwa sababu cha msingi ambacho kinakusaidia wewe kuanza ni kupata maarifa. Unachoweza sasa hivi kusema kwamba natakiwa nipate maarifa ya kutosha kuhusiana na hichi kitu ambacho nataka niende kuwekeza muda, niwekeze pesa yangu. Basi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa speed na kuna kitu kinaitwa direction. Vitu vyote vinafanya kazi kwenye safari ya mafanikio ya mtu. Lakini speed inakuja baada ya direction. Yaani kasi inakuja baada ya wewe kupata mwelekeo sahihi. Kabla hujapata mwelekeo sahihi, usiweke kasi, usiweke speed. Kwa mfano, una ndoto ya kufuga kuku 1000. Huwezi kuanza na kuku 1000. Ukianza na kuku 1000, umeanza na kasi. Hujawahi kufuga kuku kabisa. Huwezi kuanza kufuga kuku 200. Unaweza kuanza hata na 50 au ukaanza na 20. Unakaa na wale kuku labda tuseme miezi mitatu. Mimi napenda kusema miezi mitatu. Wakutoe wenge kidogo. Wakupe akili. Ujue okay, kumbe wanakula. Siku za mwanzo kwa mfano ukiingiza vifaranga 100, hutaona kama wanakula. Siku za kwanza wanashangaa shangaa tu, siku ya pili, siku ya tatu. Tafiti zinaonyesha kwamba wafugaji wengi wanaharibu miradi kati ya siku ya 5 mpaka mwezi mmoja. Kwa sababu anaweza kuwa ameingiza kuku labda 100. Hao kuku 100 akaona kuku wenyewe kumbe wasubuhi, kuku wenyewe hawali sana. Hey. Akaingiza tena 300. Akaingiza tena 400. Baada ya mwezi miwili ana kuku 1000. Pale umeanza kwa kasi, but not with the right direction. Umeanza kwa kasi lakini sio kwa mwelekeo sahihi. Kwa sababu mafanikio siku zote ni kukua. Mafanikio sio kuruka. Mafanikio sio kukurupuka. Mafanikio is growing. Na growing, kukua, kunaenda over time. Kunaenda kwa muda. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unatengenezea mazingira ya kuja kujuta huu mradi, kwamba nimechukia huu mradi kichaa, sitaki tena kuusikia. Umeanza na speed kabla ya direction. Direction maana yake ni? Direction maana yake kwamba okay, kuku wanahitaji mambo gani? Haya hapa. Wacha niyazingatie. Uzoee ule mradi. Okay, upokee changamoto zake. Halafu baadaye uje upime kwamba okay. Sasa wacha niende. Ngoja niwape hii formula itawasaidia. Sikuwa nimepanga kuwapatia, lakini inaweza kukusaidia jambo. Wacha nikufundishe kitu kimoja hapa, tuendelee. Sasa hii formula, of course mwandiko unakuwa unaenda kushoto kulia. Nataka nitakuwa naandika lakini na wewe uandike, ila usifuate hicho ambacho unaandika hapo kwa sababu utakuwa unashindwa kusoma. Siku zote kwenye safari ya mafanikio kuna steps, kuna hatua. Naomba nitolee mfano wa pesa ili iwe rahisi kuelewa kwamba kwa nini unatakiwa kwanza kupata direction, yani kupata mwelekeo, halafu pili ndio upate kasi, uchukue kasi. Haya, kwa mfano wewe una mpango wa kufuga kuku, una mpango wa kutumia milioni 2, si ndio? Una mpango wa kutumia milioni 2. Tuchukue una mpango wa kutumia milioni 3. Umekaa chini umepiga mahesabu yako we, sijajua nani amekusaidia kupiga mahesabu, lakini tujalie kwamba umepiga hesabu kwamba unahitaji milioni 3 kuingiza kwenye project. Sio tu lazima iwe mradi wa kuku, yoyote tu.
Sasa kinachofanyika ni kwamba hizi pesa inabidi uzigawe kwa 4. Hiyo ndio kanuni, hiyo ndio principle. Nimeipata wapi? Sijui, mimi sina reference, lakini wewe elewa hivyo, itakusaidia. Haya, elewa kwa logic nitakayo kupatia. Ukigawa hii pesa kwa 4 itakuwa 750,000. Haya, 750,000 pesa ya pili, 750,000 pesa ya tatu, 750,000 pesa ya nne. Sasa angalia maajabu yanakuja kutokea kwenye issue ya ujasiriamali. Wewe ulivyo sasa hivi, kiwango cha pesa ulionayo ndio kiwango cha ujasiri ulionao. Yaani kiwango cha pesa ulionao ndio kiwango cha ujasiri ulionao. Ujasiri ulionao ndio akili ulionayo. Kwa sababu akili haifanyi kazi bila confidence. Umenielewa? Yaani uwezo wa kuchukua maamuzi sasa hivi unatokana na kiwango ambacho wewe unacho kwenye ufahamu wako. Sasa siku zote unapoanzisha jambo huwa halifanyi kazi mwanzoni. Sasa tuchukue kama ndio umechukua pesa, maana yake ni kwamba katika hii milioni 3 uliyochukua, hii 750,000 ya mwanzo ukiipeleka kwenye project hii, huwa inakuwa ni ada ya ile project ya kununua kitu kinachoitwa experience. Kwa sababu kwenye safari ya ujasiriamali tunalipa ada siku zote. Yaani utake usitake, ada utalipa tu. Kuna ada ambayo unalipa kupata right information. Kwa mfano umenunua program, umenunua course, hiyo ni ada unalipa. Umenunua kitabu, ile ni ada umelipa. Umeenda shule kusoma jambo fulani, ile ni ada umelipa. Unalipa ili upate right direction, yaani upate mwelekeo sahihi wa kile ambacho unataka kufanya. Umelipia upate program ya kuku, umelipia upate program ya bustani, umelipia kitabu upate kitu kinaitwa personal development. Kwa mfano mimi nakumbuka mwezi huu na mwezi uliopita nimekuwa nasoma sana vitabu vya self improvement. Nimesoma kitabu cha The Power of Self Discipline, No Excuse cha Brian Tracy. Nimesoma Eat That Frog, nimesoma the CEO for Diary, nimesoma A Diary of a CEO, nimesoma kitabu kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Hivyo vyote vilikuwa vinanisaidia mimi ku improve self improvement. Kwa lazima nilipe. Yaani hakuna namna utapata vitu. No, wanasema no gain without pain. And pain is a cost. Sasa ni nini ninachotaka kumaanisha? Ni hivi. Hii pesa ya mwanzo ni ada ya kulipa kununua kitu kinachoitwa experience. Experience lazima uilipie. Yaani hakuna namna. Lazima ulipie experience. Na ukifanya vibaya, kwa mfano ukaingia kwenye project kwa kubahatisha bila kulipa kupata right information, ukaingia moja kwa moja ukataka upate experience na right information bila kulipia information, hey, yatakao kukuta sasa, maana utalipa zaidi ya 750,000. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hii pesa ukiingiza kwenye project huwa hairudi. Unachokuwa umeachiwa kinaitwa experience. Kwa sababu kabla ya cash inaanza experience, my friend. Sasa kwenye hii experience kuna kitu kinachokuwa kwenye ufahamu wako au kwenye wewe kama wewe kinaitwa emotional quotient. Emotional quotient. Emotional quotient ni kwamba kwa mfano unapokuwa unanunua information, unanunua program, unanunua course, pale una generate au una ignite, unachochea akili yako kwenye kitu kinaitwa IQ, kujua capacity yako ya kujua vitu, kufahamu vitu. Lakini unapoenda sasa kwenye field unabidi udevelop ability nyingine inaitwa emotional quotient. Na hii ndio inatofautisha maskini na matajiri. Tajiri akikutana na challenge anakabiliana nayo, ana face ile challenge. Anapo face ile challenge, uwezo wake wa kihisia unakuwa. Maskini akikutana na changamoto anakimbia. Anapokimbia uwezo ukakua, uwezo ukakua kama unakimbia mitihani. Ukikimbia mitihani unapimwaje uende daraja lingine? Huwezi, huwezi, huwezi. Haya, sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukipata experience kwa hii 750,000, maana yake hii pesa yote imeondoka, umeachiwa experience. Umejua Okay, nilikurupuka, kumbe kuku wanakula, inabidi nijipange. Okay, kumbe kwenye bustani kuna magonjwa. Kumbe kwenye chanjo wanapewa kuku ndani ya masaa mawili. Ya. Sitarudia tena. Then unakuja sasa unachukua hii pesa ya pili. Ukichukua pesa ya pili, unajumlisha idea yako ambayo ni wazo ulilonalo, jumlisha na experience. Unajua nini kinatokea? Ile pesa, hii pesa haitapotea, ila hutapata faida. Kwa sababu mara ya pili unakuwa na hofu zaidi ya kupoteza kuliko hata kupata. Kwa unapambana unavyoweza kupambana uhakikishe pesa yako haipotei, na kweli utafanikiwa. Ukija kuchukua pesa ya tatu, ukajumlisha na pesa ya pili, ukajumlisha na uzoefu na wazo, pesa uliyoipoteza ile ya mwanzo kabisa 750,000 inarudi na yenyewe. Sasa pale ukishakuwa umevuka step ya kwanza, step ya pili, step ya tatu, tayari umerudisha mtaji wako uliokuwa umeupoteza na umerudisha na umepata faida nyingine tena. Unakuja sasa ndio unaongeza kasi kwenye biashara, tunaita scaling. Kasi maana yake sasa unasema sasa nimeiva, sasa lazima niende kwa spidi, lazima sasa nikae vizuri, niwekeze vitu vyangu, vitu viweze kutokea. Huo ndio utaratibu wa kukua kwenye mafanikio. Hakuna namna utaruka kwenye mafanikio, lazima upite steps, lazima upite process. Hakuna namna utaruka kwenye safari ya mafanikio. Otherwise usifanye biashara, ingia kwenye uwekezaji. Uwekezaji maana yake tafuta kampuni, tafuta watu ambao tayari wameinvest, wameshafanya, chukua pesa, weka pale, subiria mwisho wa mwaka wakugaweka fungu kadogo ambako watakuwa wamepata kama faida. Lakini tunapozungumzia kuhusu issue ya biashara, issue ya biashara lazima uwekeze, lazima uinvest. Rafiki zangu, naamini nimepata kitu, nimejaribu kuwapa mfano kwa sababu watu wengi sana wanakurupuka na naumia sana unapokutana na watu ambao walikuwa na potential, walikuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini wamepoteza imani, wamepoteza matumaini. Lakini kosa moja tu ambao walifanya, waliingia kwenye project bila mahesabu, waliingia kwenye project bila kuwekeza kwenye taarifa au kwenye msingi. Sasa kwa tunasema kwa nini maarifa ndio nguzo ya kwanza? Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayeanza na pesa na mtu anayeanza na ufahamu. Iko tofauti kubwa sana, kwa sababu maarifa yanaanzisha kitu, pesa inaendeleza. Sasa huwezi kuendeleza kitu ambacho hujaanzisha, na ili uanzishe unahitaji kupata mwongozo. Sasa katika somo ambalo nilikuwa nimepanga tuweze kudiscuss, tutaangalia nguzo tano zitakazo kufanya uwe na mradi usioanguka. Tutaangalia nguzo tano ambazo zitakufanya uwe na mradi usioanguka, na sasa hiki hakiwezi kuwa kipindi cha leo kwa sababu muda umeshaenda na itachukua zaidi ya dakika 45 ili kuweza kukamilisha somo. So tutakifanya katika sehemu ya pili ya somo ambalo tutakwenda kudiscuss katika kipindi kijacho. Hebu niambie kitu gani ambacho umefaidika katika siku ya leo? Kitu gani umejifunza? Kitu gani ambacho unadhani umekipata mwanzoni ulikuwa ukipati? Comment hapo chini wakati na mimi namalizia kipengele kidogo ambacho natamani tuweze kudiscuss. Leo unaweza ukaanzisha project, unaweza ukaanzisha mradi ukafurahia kwamba mradi wangu umeanzishwa, lakini kama haujui how, kuna vitu viwili kwenye safari ya mafanikio. Tutadiscuss zaidi katika kipindi kijacho, lakini nataka angalau ndio nimalizie na hivi vitu viwili. Nimesema comment hapa kuna kitu gani nimejifunza, au kama una swali nitapitia maswali yenu then nitamaliza kipindi kwa dakika 3 zijazo. Kuna kitu kinaitwa what to do, nifanye nini ili niweze kufanikiwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni jinsi gani nifanye, jinsi gani ya kufanya. Kwa mfano, siku zote mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye mradi wa kuku, cha kwanza lazima ufahamu kuhusu swala la mbegu. Unakwenda kufuga kuku aina gani? Sasa hivi ukiangalia kuna kuku aina nyingi sana na kila mwaka wanaongezeka. Unakwenda kufanya kuku aina gani? Aha, okay. Kwa nini unataka kufuga kuku aina hiyo? Kama unataka kufanya kwa ajili ya biashara, unataka kulenga biashara gani kwenye hao kuku unataka kufanya? Haya mazingira nilionayo, naweza nikafanya bustani ndio, lakini naweza nikafanya bustani ya kulenga mazao gani? Je, ya muda mfupi, ya muda mrefu, ya muda wa kati? Naweza nikazalisha spice? Hivi vitu lazima uvizingatie. Lakini kitu cha pili lazima ujue kwamba katika ile eneo nilionalo nitatumia mfumo gani wa ufugaji. Kama ni kwenye issue ya mradi wa kuku, nitatumia ya bustani, nitatumia mfumo gani wa kilimo? Sisi kwa mfano tumekuwa Pendelea zaidi kufanya vertical farming. Vertical farming ni mfumo wa kilimo cha wima, kilimo ambacho unatumia nafasi ya juu zaidi kuliko nafasi ya chini. Hicho lazima ujue. Lakini pia utaangalia kwamba okay, nawezaje kupata mbegu ya uhakika? Nawezaje kupata mbegu ya uhakika au nawezaje kupata uhakika wa kwa mfano kama kwenye bustani. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya bustani za maua na bustani za mboga. Bustani za maua unaweza kununua ua mara moja na lisife. Lakini bustani za mboga ni sensitive kwa sababu ile miche unaweza kuagiza. Kwa mfano sisi tuko Arusha, mtu yuko Dar es Salaam akasema mimi nitakuwa naagiza miche. Umeagiza miche labda ya kujaza labda bag au kwenye kitalu chako labda miche 200, ikafa miche 500. Ina maana utakuwa unaagiza miche 500 kila siku? No. Huwezi kuwa unaagiza miche 500 kila siku. Maana sasa unajiuliza kwamba nawezaje kujifunza kuweza kuzalisha miche? Faida yake ni nini? Utakuwa na uhakika na bustani msimu wote katika mwaka. Sasa maana unatakiwa ujue kabisa kwamba okay, hiki cha msingi lazima nikijue ili niweze kupata hapo. Rafiki yangu, tutadiscuss zaidi katika kipindi kijacho. Nashukuru sana kwa muda wenu, hongereni sana kwa kushiriki. Nafikiri nimepata kitu, imekuwa bora kuliko kutokufanya kabisa. Huyu anasema amejifunza jinsi ya kuanza na kujipanga kuhusu mifugo. Okay, hongera sana. Okay, kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, tumekuwa tunafanya haya masomo mara kwa mara kupitia mtandao wetu wa Instagram, lakini mara baada ya kukamilisha masomo haya huwa tunayaweka kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo hakikisha unaenda kwenye channel yetu ya YouTube, andika Profitable Farm TZ, utapata haya masomo. Na leo tulikuwa tunaangalia episode namba 8, maanake kuna episode zingine 7 ambazo zimeshapita, utaziona kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Na haya masomo ni bure kabisa, mtu yote ana nafasi ya kuya access, ya kuyapitia na kuweza kujifunza. Jambo la msingi ambalo utafurahia zaidi mara baada ya kuwa umeshajifunza, umejifunza jambo gani? Comment kwenye comment section yetu tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukakuongezea zaidi ili uweze kufanya vizuri. Lakini kuna wale ambao wanatamani kupata usaidizi wa karibu, wanatamani kupata support kutoka kwetu moja kwa moja. Unaweza kuwa na maswali yako mengi. Sisi tuna program maalum ambayo tunaweza kukusaidia. Ni program ambayo inahusisha kupata masomo kwa kina, lakini pia kupata support ya karibu, ili kile ambacho tumekufundisha tuhakikisha kwamba tutakisimamia kifanye kazi. Imagine unapata support kutoka kwetu ya mwaka mzima, support ambayo tunaamini ukiamua kuwa serious utafanya vitu vikubwa sana. Kama uko interested kupata utaratibu wa program zetu ni rahisi sana. Andika neno program kwenye nambari ya WhatsApp, nambari nikutajie hapa. Andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 825 808. Andika neno program kwenye nambari ya 0761 825 808. Mwalike rafiki yako atufollow Profitable Farm kwenye Instagram, lakini aende YouTube au mwanafamilia wetu asubscribe channel yetu ya Profitable Farm TZ. Na upekee ni kwamba kama wewe ni mwanafamilia wa YouTube na umeweza kusubscribe, kuna zawadi yako nzuri kabisa ambayo unatakiwa kuipata, ambayo inaelezea ni PDF ya sifa 9 za banda bora. Unafanyaje kuipata? Tutumie ujumbe kwenye nambari hiyo ambayo unaiona, 0761 825 808. Tuma tu screenshot huko kama umesubscribe, utapewa hiyo PDF bure kabisa na utaona jinsi gani ambavyo unaweza kujenga banda lako katika standard. Rafiki yangu huyu anasema asante sana mwalimu, nataka sana kufahamu kuhusu kilimo cha mboga mboga. Karibu sana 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 sana. Hakikisha umepata utaratibu wa program zetu. Haya, huyu anasema Baraka anasema anashukuru nimejua jinsi ya kufanya uwekezaji wa maarifa kabla sijawekeza pesa kwenye mradi wowote. Exactly. Hiki ni kitu cha msingi na hicho ndio nilitamani muweze kukipata katika siku ya leo. Jamani, mimi nawatakia heri, niwatakia wakati mzuri. Hongereni sana, nimefurahi sana kuwaona. Tumekuwa pamoja katika kudiscuss kitu kidogo hicho ambacho tumejadili. Hakikisha kwenye comment section unatuambia kitu gani umejifunza, kitu gani umeenjoy, kitu gani unataka upate msaada. Jambo la msingi, hakikisha kuna ofa ambayo tumeitoa mara baada ya somo hili. Ni check WhatsApp 0761 825 808 ili usiweze kupitwa na ofa kabla haija expire. Nikutakia wakati mzuri, all the best, enjoy.